Jambo lolote nchi wangu Mwakajoka. Sasa nilitaka mumsikilize jambo alilolizungumza, alafu mtajua alikuwa anamaanisha nini kidogo.
Napaswa mumuelewe hoja alizokuja nazo kwenu, akiituhumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwatuhumu viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Yes.
Ndio mwenye sifa ya kuwa kiongozi kwenye jimbo hili la Tunduma na anajiita mbunge wa wananchi. Mumsikilize. Haya, niwaulize, tumefika mwaka 2029 au hamjaelewa nyinyi? Na yaani muone kwamba tulikuwa na mtu wa darasa la saba nalo zero. Anasema 2029 kwenye kuwa na watumiaji wa umeme milioni 3 2029. Sasa wewe jiulize tu, mambo mengine wanataka kulazimisha watu tuanze kuwakosoa. Hii ni 2000 na ngapi jamani? Sasa ndo mumuelewe huyo, anasema yeye ndo kiongozi bora. Mheshimiwa mbunge, mwananchi wangu huyu Mwakajoka, haya ndo anayozunguka nayo mitaani. Anaeleza habari za 2029 kwamba alikuwa na takwimu ya watumia umeme watu milioni 3. Sasa nafikiri mtakuwa mmenielewa na maanisha nini. Mheshimiwa mbunge, kata Uwanjani tumefanya shughuli nyingi kubwa za msingi ambazo tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kinachosimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Zimebaki dakika 3 tu. Mheshimiwa mbunge, nitoe taarifa kwa kifupi sana. Kata yetu ya Uwanjani toka 2015 hatukuwahi kubahatika kuwa na jengo la sekondari kwa ajili ya watoto wetu. Lakini namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na jemedari wetu kipenzi David Ernest Silinde, kwa kweli watoto wetu kuenda maili ndefu kupata masomo ya sekondari.
wamewapunguzia Jengo limejengwa pale la
kisasa, na jengo lile kwa majengo yaliyoko pale tuna vyumba vya madarasa
vyumba 21
na matundu ya vyoo 40, na jengo lile pamoja na majengo, jengo la utawala, jengo la ICT kwa maana jengo la kompyuta, jengo la maktaba pamoja na jengo la maabara lenye vyumba vitatu. Jumla zimetumika shilingi bilioni 1 milioni 786. Nani kama Samia? Leo watoto wetu wanasoma wamekaa juu kabisa gorofani na mambo yanaendelea pale, shughuli zinaendelea. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mbunge, kata Uwanjani tulikuwa na uhaba mkubwa sana wa maji. Tunamshukuru Mungu sasa tuna tanki lenye ujazo wa lita 500,000, tanki ambalo limegharimu shilingi bilioni 1 na milioni 40. Tanki hilo lilikuwa linahudumia kata tatu, kata Uwanjani, kata Makambini na kata Tunduma mjini. Lakini sasa hivi huduma Makambini imeenda, Mheshimiwa Rais amepeleka milioni 800. Sasa yale maji yanatumika kwenye kata yetu ya Uwanjani. Lakini kwa takwimu ya haraka haraka mpaka sasa tunawatumia maji kwenye kata Uwanjani watu 400 wameingiza maji kwenye manyumba yao na maji wanayapata. Mheshimiwa mbunge, tulikuwa na kilio kikubwa cha barabara. Barabara kutoka transformer mpaka Sogea kilomita 2 kimekuwa ni kidonda ndugu
cha muda mrefu sana.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuingizia fedha za kutengeneza kilomita 1.5 kiasi cha shilingi bilioni 1.5.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwenye kata yetu, ni kwa sababu yale mahitaji makubwa yanayohitajika kwenye kata yetu, na hatimaye sasa ameyatekeleza. Lakini nataka nimwambie mwananchi wangu Mwakajoka, anapoenda kwenye mikutano aseme mambo ambayo aliyafanya 2015 mpaka 2020. Kwa nini anakwepa kwamba yeye alikuwa mhamasishaji wa maandamano kwenye mji wa Tunduma? Kwa nini asemi kwamba yeye alikuwa mhamasishaji wa kuchoma barabara? Kwa nini asemi kwamba yeye alikuwa mhamasishaji wa kuikataa serikali? Alituambia sisi tumkatae mkuu wa wilaya, mteule wa rais unamkataa na hoja ambazo hazina maana. Tukawekwa lockdown mwaka mzima. Yeye akakimbilia Dodoma, akabaki huko anaendelea na vikao na kupata ile 200 200. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye kwa kweli uelewa wake anajijua yeye mwenyewe, kwa sababu hakuwepo kwa ajili ya maslahi ya wana wa Tunduma. Lakini tulipomuomba kwamba aende aishauri serikali na kuomba tupate kutengenezewa barabara kiwango cha lami, akaandika na kwenye notebook kutunza kumbukumbu. Kafika bungeni anamuomba Mheshimiwa Spika kwamba jimbo la Tunduma